Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye huenda yule ambaye ni waziri wa mawasiliano na teknolojia hapa nchini Kenya, namzungumzia Eliud Owalo, akaweza kubanduliwa kwenye uongozi ama kwenye kiti chake. Hii ni taarifa ambayo tumepokea kutoka kwa Robert Alai, ambapo Alai anasema kwamba Eliud Owalo hakuna kitu ambacho ameweza kufanya hapa nchini Kenya, akisema kwamba tangia apewe uongozi wa kuweza kuongoza sekta hiyo ya mawasiliano na teknolojia, ukipenda ICT, ni kwamba Eliud Owalo hakuna kitu ambayo ameweza kufanya, bali mambo yake yamekuwa kuzungumza tu siasa. Anapokwenda kule maeneo ya Kisumu ama maeneo ya Nyanza, anazungumzia vile yeye atakuwa kingpin wa kule maeneo ya Nyanza. Sasa Robert Alai anapendekeza kwamba Eliud Owalo anafaa kuweza kubanduliwa kwenye wadhifa wake. Ikumbuke kwamba baadhi ya Wakenya wameweza kulalamika na kusema kwamba kuna mawaziri wengi ambao waliweza kuteuliwa, lakini hakuna kitu ambacho wamefanya. Kazi yao ni kunyamaza tu na kuweza kuenda maofisi, na vile vile wanapoenda kule maofisi wanapokea mshahara, lakini hakuna utendakazi ambao tunaona wakiwa wamefanya. Na orodha ambayo iliweza kutolewa hivi karibuni ilionyesha kwamba yule waziri ambaye amekuwa akifanya kazi vizuri sana hapa nchini Kenya ni waziri wa usalama wa kitaifa, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, na pia wakaweza kuzungumzia ile ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, ambao aliweza kuorodheshwa kuwa miongoni mwa wale ambao wameweza kufanya kazi hapa nchini Kenya. Lakini sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao tangu waweze kuteuliwa hakuna kazi ambayo wamekuwa wakifanya? Kazi yao imekuwa tu ni kukaa kwenye afisi, lakini hatujaweza kuona wakileta matunda ama kuweza kufanya kazi ambayo inaonyesha kwamba wanafanya vizuri kwenye ule wadhifa ambao waliweza kupewa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hiyo?